Mashujaa wa Yesu.
Yaani mimi
na wewe ni mashujaa wa Yesu.
Kila mtu na densi yake.
Na densi yake.
Kila mtu na densi yake.
Amen.
Kila mtu na densi yake.
Na densi yake.
Kila mtu na densi yake. Wewe unaonea Yesu aibu. Zunguka kidogo, zunguka, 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 zunguka.
Yoho!
Weka hivi. Badilisha. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Bado. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Kizunguzungu hicho, kizunguzungu. Walitabiri ukufe ajali. Walitabiri usiende ng'ambo. Walitabiri usimalize shule. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Kizunguzungu ndio hicho, ndio hicho, ndio hicho, ndio hiyo. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Weka. Tumalize. Sikia. Nani amefanya tukamaliza mkutano? Ni nani? Anastahili nini? Sifa na nini? Haya twende. Ha. Say.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Hey. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Sema. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Sema. Hey. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Sema. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Weka mikono. Hai. Yesu wapi?
Juu, juu,
juu sana.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Yesu wapi?
Juu, juu,
Ya mwisho. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Sijaona vumbi. Timua, timua vumbi, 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 timua, timua vumbi.
Ay. Alala, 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 alala. Chukua, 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 chukua.
Hosana na Yahweh.
Tembo haleluya, Hosana na Yahweh.
Haleluya, Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh. Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh.
Wapi mikono? 1, 2, 3, we say
Jesus.
Wapi kelele ya MULWANDA? Kelele ya MULWANDA! Kelele ya MULWANDA! Wapi kelele ya MULWANDA?
Yes.
Sema ya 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 ya. Bwana, tunakushukuru Mfalme, tulipoanza hapa injili hapa MULWANDA na leo tunatamatisha tukijipanga kwenda Buyangu. Malango ya Buyangu ninatangaza kwamba anatupokea. Mji wa Buyangu unatangaza kwamba unatupokea. Kila vipingamizi tunaviweka chini. Tunatangaza injili inahubiriwa pale pasipo na vipingamizi vyovyote. Twasema nyimbo zinaimbwa pale pasipo vipingamizi vyovyote. Mitambo inafanya kazi Buyangu pasipo na vipingamizi vyovyote. Ni asante Bwana, tumekuona katika mji huu. Twatangaza kule tuendako tukakuone. Kama vile Musa alivyoomba, hivyo ndivyo tunaomba ya kwamba uwepo wako utangulie. Kabla hatujaingia Buyangu umeingia tayari. Na tukimaliza Buyangu tarehe 11 tasema ni asante. Tunapojipanga kuondoka Buyangu na kuteremka msalaba, mahali ambapo tumetoka tukatembelea majirani zetu, ninatangaza neema yako itaongezeka kwetu. Ni asante kwa watumishi wa Mungu ambao wametupokea katika mji huu. Ni asante kwa kila kanisa ambalo nahubiri ufalme wako katika mji huu. Tunasema ni asante kwa wafanya biashara. Tunasema ni asante Bwana kwa wakaaji wa MULWANDA. Tunasema ni asante kwa watu waliokuja kibiashara, hata wapitaji ambao wamepita MULWANDA. Injili wakati imekuwa ikihubiriwa, tunasema ni asante kwa yeyote ambaye amepokea neno moja au lingine, tunatangaza ni asante. Asante kwa wageni wetu ambao wametoka Nairobi, pia tunasema ni asante kwa maisha yao. Tunasema ni asante kwa kuwatumia. Tunapovuka ng'ambo nyingine, tunatangaza utawatumia pia kwa njia kubwa. Ni asante, maana kuanzia usiku huu unaandaa nafsi pale Buyangu, unaandaa roho pale Buyangu, unaandaa mwanadamu pale Buyangu atakayesikia sauti hii na moyo wake ukavunjika, akakupokea na akakutambua. Bwana, pokea sifa na ibada. Nakushukuru kwa watoto wote ambao wamejumuishwa katika mkutano huu tangia Jumatatu mpaka leo. Nasema ni asante kwa mama wajawazito ambao wamekuwa katika mkutano huu. Ni asante kwa wale ambao wanatarajia Bwana utukufu utakurudia, maana mambo makubwa unafanya maishani mwao. Ni asante kwa wale ambao ametupa sehemu hii tukafanya mkutano. Ninasema ni asante mpaka hata kwa serikali ambao Bwana ilitukubalia. Asante Mfalme kwa wasimamizi wa soko ambao waliotukubalia. Bwana, nyesha baraka zako juu ya maisha yao, achilia neema yako ikae pamoja nao. Ni asante kwa vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kubeba mitambo hapa na pale, hata kuunganisha na kusababisha sauti ikatoka. Nasema pokea sifa, pokea sifa kwa waimbaji, pokea sifa kwa yote aliyehudhuria, pokea sifa kwa chochote ambacho kimetendeka. Neema yako ikajae juu ya maisha yao, utukufu wako ukafunike, mkono wako ukawalinde, mamlaka yako ikawakalie. Bwana, upako wako ukae juu ya maisha yao. Kila mmoja anayesafiri ninatangaza atafika salama. Hamna kasoro, hamna wasiwasi, hamna kisirani, hamna kifo cha mapema kwa yeyote aliyekuwa kwa mkutano huu. Tunaahirisha kila vifo ambavyo vilikuwa vimepangwa juu ya maisha yao, vyote twaviahirisha kwa jina la Yesu Kristo. Tutangaza Bwana ya kwamba utukufu na heshima ni vyako hata milele. Ni asante Mwokozi, unapoondoka.
Tuomba Bwana ushindi wako kaandamane nasi. Asante kwa piga picha wetu na wanaochukua Bwana video na hata kusambaza kuhakikisha kwamba injili hii inafikia watu kote kote duniani. Tutangaza kwamba popote injili hii imeenda, Kristo tumekutangaza wewe, ukatende mema, ukakumbuke watu wako, ukawainue watu wako, ukawatende makubwa watu wako. Ni asante kwa sababu umetenda makubwa. Asante kwa sababu umehimidiwa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Unaweza sema amina kwa sauti kubwa. Ninasema asante sana kwa kuhudhuria mkutano huu. Wacha tukutane Buyangu kuanzia siku ya kesho mada ya saa 7 kamili. Hakikisha kwamba umefika Buyangu, ya kwamba saa 7 kamili itakuwa mahali pale na tutakuwa tumenoa nanga saa 7 mtafario. Tutakuwa tumenoa nanga na tutakuwa pale mpaka siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi masaa kama haya ndio tutakuwa tunatamatisha, na nataka nikuhakikishia kwamba hautakuwa hivi tena. Kuna kitu cha kipekee ambacho Bwana anaenda kukitenda. Safiri salama, Bwana akakulinda, akakuongoza barabarani. Mkono wa Bwana ukakulinde, nguvu za Bwana zikakuhifadhi. Hamna ajali ambayo inakungojea, na hata kama inakungojea sio wewe na itaweza, itafanikiwa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kakulinde unapoenda nyumbani. Asante sana. Amen.